Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, habari za saa hizi mpenzi mfuatiliaji wa B Mamba TV, natumaini umzima wa afya na tunazidi kushukuru kwa kuwa unazidi kutufuatilia kila kona, kila update ambayo tunakuletea, unatufuatilia kwa muda, tushukuru kwa hilo. Ya bila kusahau ukiwa nami Kunta ya na hapa ni B Mamba TV. Ya na leo kwenye Best Information na kuletea bonge la update ambalo linamwelekea mzee wetu ambaye ni Abeke Maenda, jina maarufu kama Baba Juma, ya ambaye ni maarufu sana hapa kambini kwetu Nyarugusu. Walio wengi wanafahamu kazi ambayo anafanya. So sisi kama B Mamba TV tungependa kufahamisha kidogo kuhusiana na mambo ambayo anazidi kuifanya, ambaye anasimamia chumba cha maombi hapo kijiji cha Area 3, ambaye alifahamika kama baba wa chumba, na alikuwa kimya kwa muda mrefu, ila kwa sasa ameibuka tena. Ni jambo ambalo linawashtua watu wengi, ni jambo ambalo linawapa watu wengi maswali wakishindwa kuelewa nini ambacho amekuja nacho na ni kitu gani ambacho kimemfanya akae kimya takriban mwaka mmoja akiwa yupo kimya afanye huduma zote zile za maombi, lakini hivi tena amerudi kwenye masuala ya uombaji. Ni kitu ambacho kinashangaza watu wengi, watu wakiwa wana maswali mengi. Je, ni kitu gani ambacho kimemfanya awe kimya kwa takriban mwaka mzima? Je, ni nini ambacho alikuwa akikifanya kipindi afanyi kazi hiyo? Na ni kitu ambacho kinashtua watu wengi, ikiwapa mashaka pia, kwa sababu tukiangalia hapa kambini kwetu vyumba ni vingi, ila tukiangalia ambaye anamtumikia Mungu wa kweli sidhani kama yupo, na kama yupo ni mmoja au wawili basi. So ni kitu ambacho labda nikuachie muda kidogo upate kutizama video hiyo, alafu tukutane kwenye comment. Na pia tukiangalia hata kwenye maandiko matakatifu anasema sio kila nitaye Bwana Bwana ndiye ataruhusi ufalme wa mbingu, kama sijakosea, mambo kama hayo. Kwa ningekuomba sana mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV uwe karibu nasi ili uwe unapata update nyingi ambazo zinapatikana hapa kambini kwetu Nyarugusu. Na so ningekuomba mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV au mpenzi mfuatiliaji wa B Mamba TV uwe karibu nasi ili unapata update nyingi ambazo zinaendelea kupitika hapa kambini na nje ya kambi kwa haraka zaidi. So ningekuomba kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu ya B Mamba TV, ufanye kusubscribe, kulike na kushare na kutondosha comment hapo ili uwe wa kwanza kupata update zetu kwa muda. Asante.